Mambo mazito yameibuka na mtafaruku mzito kati ya Aziz Ki pamoja na mke wake Hamisa Mobetto. Hii ikimhusisha mwanadada moja kwa moja hapa anafahamika kwa jina la Vanessa Kashera. Kilichotokea ni kwamba Aziz Ki baada ya kurudi nchini Tanzania na kujiunga tena na klabu ya Yanga. Surprise kubwa imetokea ni kwamba Aziz Ki aliweza kuchukua uongozi wa klabu ya Yanga na kwenda kwa mwanadada Kashera. Sasa haijajulikana alishauriwa na nani ama ni kitu gani ama alimisi mtoto wake, kwa sababu ikumbuke Aziz Ki ana mtoto na Vanessa Kashera kabla ya kuingia kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa surprise ni kwamba wakati Aziz Ki ameingia na mahusiano na Hamisa Mobetto na akiwa ameachana na Kashera, alimwacha mpaka na mtoto wake ambaye alikuwa na Kashera, na hakukuwa na mawasiliano yoyote kati ya Aziz Ki pamoja na mtoto wake, huku ikisemekana Hamisa ndiye kikwazo ambaye aliweza kumzuia Aziz Ki kuwa na mawasiliano yoyote yale na Kashera pamoja na mtoto wake. Sasa baada ya kurudi Tanzania hajajulikana ni kitu gani, ingawa inasemekana ni kama wakwe ama wazazi wa familia ya Aziz Ki wamecharuka na kuja juu na kumtaka mtoto wao kuwa na mahusiano mazuri na mtoto wake kwa sababu ni damu yao na hawawezi kukubali kuipoteza. Sasa Aziz Ki aliporudi nchini Tanzania kwa ajili ya kukipiga tena katika klabu ya Yanga, ni kwamba uongozi wa Yanga aliweza kuongea nao na waliweza kumchukua na kwenda kuonana na Kashera. Katika kuonana huko na Kashera, taarifa hizo hazikumfikia Hamisa Mobetto ama Hamisa Mobetto hakupewa taarifa yoyote na Aziz Ki, na inasemekana ni kwa sababu tu Aziz Ki alijua Hamisa Mobetto hawezi kukubaliana na hilo. Sasa surprise ni kwamba Hamisa Mobetto baada ya kupata taarifa kilichokuwa kimetokea, ugomvi mzito umezuka kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Hakukaliki, hakuliki wala hakulaliki. Huku Hamisa Mobetto akiwa anampatia maneno makali sana. Inasemekana amekuwa akisema ama amemwambia Aziz Ki anajuta kuolewa na Aziz Ki kwa haya ambayo yanaendelea.